Wakati tamasha la Cowboy Carter linakaribia kutamatika, sasa BEYONCE anaungana tena na DESTINY'S CHILD katika onyesho la mwisho la Cowboy Carter. Sasa DESTINY'S CHILD wameungana tena kwa mara ya kwanza baada ya miaka 7 kwa ajili ya onyesho kuu la mwisho la ziara ya tamasha lake BEYONCE ambayo linafahamika kama Cowboy Carter huko Las Vegas. Watatu hao walishawashangaza mashabiki kwa msururu wa baadhi ya nyimbo walizozipenda zaidi zikiwemo Lose My Breath and Bootylicious. Kelly Rowland na Michelle Williams pia walijiunga na BEYONCE kwa onyesho la wimbo wake wa 2022 ikifahamika kama Energy. Kundi hilo liliongoza chati za mziki, lilitengana mwaka 2006 lakini waliungana tena wakati wa mapumziko ya BEYONCE kwenye Super Bowl mnamo mwaka 2013 na kwenye onyesho lake la Coachella mnamo 2018. Baada ya onyesho la Jumamosi, BEYONCE alishiriki picha ya watatu hao wakiwa wamevalia mavazi ya dhahabu kama ambavyo unaiona kwenye Instagram yake bila maelezo yoyote. Mashabiki walifurahishwa na maonyesho kadhaa ya wageni katika kipindi chote cha onyesho la Vegas. Blue Ivy, binti wa BEYONCE, pia alikuwepo. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 13 amekuwa akishiriki maonyesho ya mama yake katika muda wote wa ziara hiyo. Bana, sasa hivi nadhani hiki itakuwa ni kitu kikubwa ama burudani kubwa ambayo watu wengi watakuwa wameimisi baada ya miaka karibia 13 ama 14. Wanaenda kuungana tena hivi sasa kwenye stage moja na wanaenda kuonyesha kitu kikubwa sana ambacho watu wengi hawakukitegemea kipindi hiki. Naamini BEYONCE amefanya hiki kitu ili kutengeneza namba kubwa ya audience na historia kubwa juu yake mwenyewe kwa kuendelea kufanya kile kitu ambacho tumezoea kukiona akikifanya, kwa sababu siku zote kama show ambazo amekuwa akizifanya basi zinakuwa ni top ama kiwango ambacho ni cha juu ambacho kinawaacha watu wengi mdomo wazi, kuanzia audience, vibe la audience na performance kubwa ambazo amekuwa akizifanya zinawaburudisha mashabiki kila itwapo leo. Bana, huyu ni legend ambaye ataishi milele na atakumbukwa siku zote hata wakati yupo na uhai wake.